Mkoani Kilimanjaro ambako tunaambiwa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wametakiwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kufichua wahalifu wa matukio mbalimbali, kwa kuwa baadhi ya wahalifu ni wateja wao wanaotumia usafiri wa pikipiki kama chombo cha kutekeleza uhalifu huo.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla wakati akifunga mafunzo ya waendesha bodaboda wilayani Mwanga, ambapo amesema waendesha bodaboda wana uwezo wa kufichua uhalifu ikiwemo uhamiaji haramu, ujambazi na uuzaji wa madawa ya kulevya.
Wakati serikali inapambana na uhalifu, madawa ya kulevya, wahamiaji haramu, mambo ya gongo, mirungi, nyie ni wadau wakubwa wa kuisaidia serikali katika swala hili.
Mkuu wa wilaya Mwanga Shaibu Ndemanga amesema licha ya waendesha bodaboda hao kupatiwa elimu ya mafunzo salama barabarani na ulinzi shirikishi, pia watapatiwa elimu juu ya umuhimu wa kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya ulioboreshwa CHF. Pia serikali itawapatia mashamba kwa ajili ya kilimo.
Tunajipanga kwa ajili ya hiyo swala la bima, lakini tunataka sasa tubadilishe pia shughuli wanaoifanya. Anaendesha bodaboda lakini ana shughuli nyingine kama inawezekana. Tayari nina maombi ya vijana 44 ambao wameomba maeneo ya kulima.
Mdhamini wa mafunzo hayo Respicious Timanywa, ambaye ni mkurugenzi wa asasi isiyo ya kiserikali ya kupunguza umaskini na utunzaji wa mazingira ya Tanzania APEC, ameiomba serikali kupiga marufuku uuzaji wa mafuta ya petroli katika maeneo yasiyo rasmi ikiwemo majumbani kwa kuwa yanaweza kuleta madhara kwa jamii.
Lakini niombe uandae mafunzo maalum ndani ya mkoa ili waweze kufundisha wale wanaouza mafuta petroli, kwa sababu wanauza katika mazingira hatarishi.
Kwa kweli mafunzo yamenisaidia kwa sababu mimi nilikuwa mwoga sana kupita barabarani, lakini uoga huo nimeuondoa. Pamoja na kwamba nina muda mrefu sana ninaendesha pikipiki, lakini kwa kweli nimepunguza kiasi cha hofu niliyokuwa nayo.
Mimi nilikuwa naiomba serikali iendelee kuwapa mafunzo vijana, kwa sababu mafunzo kama leo haya yanayohitimishwa hapa vijana wengi wanayakwepa, lakini nafikiri kabisa wangekuwa na uelewa wa akili wangekuja darasani.
Kutoka Mwanga mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.